الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Shawwal mwaka 1447, katika darsa ya kitabu al-Irshad ila Sahih al-I'tiqad للعلامة صالح الفوزان (حفظه الله) تعالى. Tuendelee na mada wujubu ma'rifati al-aqida al-islamiyya, wajibu juu ya kila Muislamu kuijua itikadi ya Kiislamu, au tuweze kusema kwa kifupi uwajibu wa Muislamu kujifunza tauhid. Na hili ni jambo ambalo ni wajibu juu ya kila Muislamu, wajibun aini. Na tulisoma maelezo ya Sheikh Al-Fauzan (حفظه الله) Ta'ala kikao kilichopita, kuzungumzia pale alipotaja umuhimu wa kuweka manhaj katika madaris au syllabus ambayo itahudumu na kutilia mkazo zaidi upande wa jambo la aqida, bimaana ipewe vipindi zaidi na wakati ulio bora zaidi. Kadhalika somo hili lipewe walimu wenye uwezo mkubwa katika kulisomesha. Ingawa tulizungumzia katika somo la tauhid na aqida na tukaeleza iktirah ya baadhi ya vitabu ambavyo ingelikuwa ni bora lau kama vingelisomeshwa katika madarasa zinazojiita kuwa ni madrasa za sunna. Tukaeleza hapa silsila ya vitabu tulivyovieleza ambavyo ni muhimu sana kwa watoto kusomeshwa. Lakini pia kuna somo muhimu sana natakikana liongezwe mbali na somo la aqida na tauhid, na ni somo la al-adyan wal-firaq. Kuwekwe somo special kwa ajili ya kuwafundisha watu dini mbalimbali za batil na mapote mbalimbali ya batil yanayojinasibisha na Uislamu. Na hapa nikizungumzia hili nakusudia kwa wanafunzi kuna dharura ya kufundishwa, kwa mfano al-Yahudia, Uyahudi na itikadi zao na kadhalika mifumo yao wafahamu, wafundisha Nasrania na itikadi zao za batil. Kadhalika wafundishwe shubuhat wanazotumia Mayahudi na Manasara katika kuwachanganya wale wasiojielewa maskini katika Waislamu, ikawa ni sababu ya kuwatia kwa wao angalau shaka katika dini yao. Zile shubuhat zikawa zitajibiwa na kuelezwa. Kadhalika kusomeshwe katika al-adyan wal-firaq mapote yaliyoko katika asri hii, na hasa yale mapote ambayo yana athari kubwa sana katika mujtamaa wa Kiislamu. Kwa kufundishwe upotofu wa pote la Ikhwan al-Muslimin ambalo limesababisha madhara makubwa katika nchi nyingi za Kiislamu.
Kadhalika kabla ya hapo wafundishwe kuhusu itikadi ya Mashia Rafidha, na haswa haswa Al-Ithna Ashariya, ambao ndio pote kubwa lililoeneza ufisadi mkubwa sana katika nchi za Kiislamu. Wakauawa wengi katika Ahli Sunna kupitia mikono ya Rafidha. Na ukitaka kujua kuwa Waislamu wengi hawajielewi, hasa nikizungumzia mrengo wanaojiita Sunni Muslims, tizama leo haya yanayotokea katika ulimwengu na misimamo yao iko vipi juu ya nchi ambayo imejengewa katika misingi ya itikadi. Ile nchi haikujengewa bure bure tu hivi hivi, imejengewa katika misingi ya itikadi ya Kishia, ya Kirafidha Ithna Asharia, ambao katika misingi ya dini yao hawaamini kuwa msunni ni Muislamu. Lakini kwa kuwa wengi katika ndugu zetu ni wajinga, hawafahamu itikadi yao hawa watu, utawakuta leo wakiguswa tu mahali katika hisia zao wote wakageuka katika mrengo huo. Niwaulize kwa mfano, mimi baba yangu yotoka Suria na mama yangu yotoka Iraq. Mfano kule Iraq mama yangu kauawa na Irani, na kule Suria baba yangu kauawa na Irani. Kisha waniuliza mimi, yule aliyemuua babako ama mamako yupi uko naye? Au niseme hivi, mama yangu kauawa Gaza na Mayahudi, na baba yangu kauawa Iraq na Wairani. Kisha waniuliza mimi, wewe uko na nani? Na aliyemuua babako ama mamako, uko na yupi katika wawili? Kwa akili ya kibinadamu ya kuzaliwa itakuwa ni upumbavu mkubwa kusema kuwa mimi niko na yule aliyemuua mamangu ama mimi niko na yule aliyemuua babangu. Sasa nataka niwaulizeni nyinyi Waislamu wenye akili timamu, wale waliouawa kule Gaza si mama zetu na baba zetu na ndugu zetu, hata kama si kwa damu, lakini wale si ndugu zetu wa Kiislamu waliouawa pale Gaza, Mayahudi wakawaua ndugu zetu. Kuna mama zetu, kuna dada zetu, kuna ndugu zetu wengi wameuawa. Wameuawa katika mikono nani? Ya Mayahudi. Sasa naruka naenda Suria. Wale waliouawa kule Suria na Irani, asije mtu hapa akaleta upumbavu kusema kwa Irani hawajafanya kitu chochote. Hakuna mtu ambaye hajui ulimwenguni. Labda wewe ulikuwa chooni umelala ukaamka sasa, sababu hakuna ambaye hajui kile kilichofanywa na Iran ndani ya Suria na makundi gaidi waliopeleka pale kuwaua Sunniyin, na wakamuunga mkono Bashar al-Asad al-Kalb awaua Waislamu wa Kisunni pale ndani ya Suria, bali wakaenda wakamleta Mrusi ndani ya Syria aje kuwaua Ahli Sunna. Sasa nauliza, wale waliouawa kule Suria kule si mama zetu na baba zetu, si ndugu zetu wale waliouawa kule? Ndio nauliza, wewe waniuliza mimi swali, aliyemuua babako ama aliyemuua mamako uko na yupi? Kisha mimi nikwambia mimi niko na yule aliyemuua babangu, au mimi niko na yule aliyemuua mamangu. Mimi nakuambia haya maneno kwa akili tu ndogo ya mtu mwenye akili ya kawaida tu kuelewa tuzungumzia nini. Lakini nawaambia ni kitu kimoja, haya yamejengwa kwa sababu Waislamu wengi hawajasoma wala kuielewa itikadi ya Mashia iko vipi. Wengi watu ni wajinga, hawafahamu, na hata ukijaribu kuwafahamisha, mithl albahaim, ni kama mfano mtu kama mnyama, ni haelewi. Ye aona kuwa wewe ukiwa kinyume na Irani basi wewe uko na nani? Na Myahudi, na kuwa ili utangaze uko nyuma ya Myahudi ni mpaka uwe na Muirani.
Hatuko na hao walioua baba zetu wala hatuko na hao walioua mama zetu, hatuko na wao wote. Tusema Allahumma ahliki adh-dhalimina bidh-dhalimin, waangamize madhalim na kwa madhalimu wenzao. Na sisi tuomba vita hivi kisha wote wawe wamekwisha kabisa, wauane kweli kweli. Wakishamaliza watu wapumzike, sababu wameua watu wengi sana. Narudi pale katika somo la al-adyan wal-firaq. Wengi katika vijana wa Kiislamu ukiwauliza ni nani as-sururiya, hajui ajibu nini. Ni nani al-qutbiyya, haelewi chochote. Bali kuna mashekhe hapa walivyokuwa watu wafundishwa makundi haya potofu ya kigaidi haya, walikuwa wakifanya hapa hasira, mpaka mmoja azungumza kwenye khutba ya Jumaa asema hivi vijisalafi hivi vilivyokuja, mtu kidogo huyu sururi, huyu kutubi, aitwa as-sururi, sururi, qutbi, ikhwani na ikhwan muslimin na makundi yao. Watu wafundishwe kuhusu kundi gaidi potofu la Hizb ut-Tahrir na itikadi zao chafu kwa vitabu vyao, kwa kutengezwe syllabus ya kuwazungumza makundi yote haya. Asitoke kijana wa Kiislamu kwenye madrasa thanawi na ni mzuka mzuka, hayajui makundi haya. Afundishwe kisawasawa. Akisimama mtu akizungumza tu msikitini, basi huyu tablighi huyu, wao ndio wazungumza hivi kwa mpotofu huyu. Akisimama mtu kuzungumza na hamasa zake kutaka kukutia wewe katika makundi ya kigaidi, wewe wajua huyu ni ikhwani, tena mrengo wake huyu ni qutbia, na uelewe maana yake nini. Kwa kuna dharura sana sana, na ikiwa kuna madrasa yoyote yajiita ya kisunna haiwafundishi watoto ghashash, mwalimu ambaye wafundisha watoto hawaambii maneno, wafanyia ghish. Waman ghashana falaysa minna, anayefanya ghushi kwa ngano na mtele, Mtume sana anasema man ghashana falaysa minna. Kefi yule anayefanya ghushi katika dini ya Allah, eti kwa sababu kuna watu fulani watakasirika wakizungumzwa, ikawa hazungumzi. Na msisahau kundi potofu la kikhurafi as-sufia, na hawa wapewe nasibu yao kubwa. Watu wafundishwe hawa ndio makhurafi, na hizi ndio itikadi zao kwa vitabu vyao, na hizi ndio kufriyat zilizoko katika vitabu vyao. Pia wachekeshwe, waelezewe zile karamat za kipuzipuzi zile pia ziwekwe, mpaka mtoto akitoka pale ajua hili kundi ni hivi, hili kundi ni hivi, hili kundi wai. La sivyo basi tuzungumzia yale aliyozungumza Umar radhiallahu anhu arda, yushiku an tunqadha ura al-islami urwatan urwatan idha nashaa fi al-islami man la ya'rifu al-jahiliya. Itakuwa ndio hawa ambao wakulia katika Uislamu hawajui jahiliya nini. Na hili jambo kabla ya kulitanabahi limekuwa ni sababu ya kuwatia hasara kubwa sana nchi za Kiarabu leo. Lau kama wangelitanabahi wakati ule isingefikia leo iliyofikia. Nchi ngapi leo za Kiislamu zimependuliwa na raia wao wenyewe, wakatumiwa kama ndio nyundo za kubonda na kuvunja nchi zao kwa sababu ya kutojielewa. Na watu walivyokuwa wakiambiwa na kutahadharishwa na makundi haya, walikuwa wakiwaona wanaotahadharisha bwana wale watu wa fitna, bwana kazi kutajataja watu. Lakini mwisho wakaja wakagundua, ndio wakaona ghafla nchi karibu zote zatangaza kuwa kundi la Ikhwan Muslimin ni kundi la kigaidi. Mchelewa, lakini afadhali kuchelewa kuliko kutojielewa kabisa. Kumbuka mamlaka, wale viongozi walipogundua ili kundi la Sururia ili limeleta balaa kweli kweli, kukawekwa khutba za Ijumaa nchi nzima, nchi nzima. Waziri Akaweka amri wa al-awqaf kuwa maimamu wote wazungumze kuhusu sururia kwa siku moja. Utakimbia wapi? Ukipenya huku humo, ukipenya huku humo. Sasa na usishangae kuna maimamu walizungumza kuhusu asururia na yeye mwenyewe sururi imembidi azungumze. Sababu si asakatonge tafanyaje? Na kuna watu humu katika nchi hizi za kwetu kwa Afrika walipwa na mamlaka kwa ajili ya kufanya dawa, ikawa sasa ni kama msako, wakijiliwa na wale maduati kutoka mamlaka waulizwa, sasa wewe wajuaje kuhusu sururia? Kimwa, sema jamaa zetu kimya, hajui. Hebu tueleze kuhusu Ikhwan Muslimin, zero. Wakajua kumbe tuwapoteza pesa zetu kwa watu wengine. Haya bwana, tuwapa muda, tukirudi tukiuliza haya maswali kama hujui kuyajibu wafutwa. Pia wao wakaanza kusoma sururia nini bwana, munchelewa. Mlipokuwa mwambiwa mlikuwa mkiwaona wale wanaowaambia kuwa ni watu wa fitna, lakini wallahi ahli sunna wamesimamisha udhuru kwa watu, hawana udhuru kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ala man yashtari sahran binaumin, ushamwona mtu yanunua kesha kwa usingizi, badala ya kulala nunua kesha. Ndio haya sasa, wewe kuwanyamazia watu wa batil ukaona kuwa kile unachokifanya ni kutafuta amani, wallahi ndio utafuta balaa, lakini balaa hutoiona leo, athari yake utakuja kuiona baadaye. Ilikuwa hatari bwana, zilikaribia serikali zote za nchi za Kiislamu kupinduliwa, lau kama si rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kuwajuza maadui zao nani. Sababu makundi haya ya kujengea maadui ndani yako bila wewe kujijua. Kwa hiyo jamani, wale wanaosomesha madrasa na kusimamia madaris na kusema kwa hizi ni madaris za sunna, kuna dharura kubwa sana ya wanafunzi kufundishwa mambo haya ili kuijua shari wajiepushe na shari, la sivyo basi ndugu zanguni watakwenda wengi sana dhahaya, watakuwa ni kama chambo tumewatoa wale vijana wabebwa na makundi mbalimbali bila wao kujijua maskini. Tabwa makundi mbalimbali, huyu atabebwa na Hizbu Tahrir, yule atabebwa na Tabligh, yule atabebwa na Ikhwan Muslimin, yule atabebwa na Sururia, yule na haelewi maskini chochote katika haya tunaozungumza. Na kama wewe ni talib ilmu, na huyaelewi haya mazungumzo ninayozungumza mimi hapa, ujue wewe ndio ninayekusudia maskini. Humo katika chati umepoteza dira, hujui unakoelekea. Lazima ujifunze haya uyaelewe, la sivyo utapelekwa na makundi kama haya bila wewe kujitambua. Haya, nilikuwa nataka kuongezea hilo katika yale tuliyozungumza kikao kilichopita. Kisha tuanze haya aliyesema hapa mbele al-Allama Al-Fawzan, qala ayuha al-muslim, ewe muislamu, innaka hinama tata'ammalu al-Qur'an al-Karim, hakika wewe ukizingatia hii Qur'an tukufu, tajidu fihi kathiran min al-ayati was-suwari tubayinu ahkam al-aqidati wa tuwaddihuha, utapata sura nyingi na aya nyingi katika Qur'an zabainisha ahkam za aqida sahiha na kuweka wazi. Bal inna suwar al-makkiyata takadu takunu mukhtassatan bibayan al-aqidati al-islamiyya wa radd ash-shubuhat al-muwajjahati ilayha, bali ukitizama utakuta kuwa zile sura zilizoteremka kabla ya hijra zinazojulikana kama Makia takriban zimehusishwa kwa ajili ya kuzungumzia aqida, kuizungumzia tauhid, kuzungumzia itikadi sahihi na kuwarudi watu wa batili. Khudh mathalan wa fi muqaddimati dhalika surat al-Fatiha, kisha akatoa mfano mzuri wa surat al-Fatiha ambao kila siku tuisoma katika swala zetu.
قال الإمام العلامة ابن القيم رحمه الله، الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى سمع: اعلم أن هذه السورة اشتملت على أمهات المطالب العالية أتم اشتمال. Jua kuwa hii sura imekusanya yale mambo ya msingi muhimu sana anayotakikana Muislamu kuyajua na kuyatekeleza. Imekusanya yale mambo mama msingi kabisa ya dini. Watadhammanatha akmal tadammun fashtamalat ala at-ta'rif bilma'bud tabaraka wa ta'ala bi thalathati asma. Tazama mwanzo Surat al-Fatiha, ndani yake muna kumweleza yule anayeabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina matatu: Alhamdulillahi rabbil alamin, Arrahman Arrahim. Qala marji'u al-asma'i al-husna was-sifati al-ulya ilayha wa madaruha 'alayha. Ukitizama alhamdulillah Allah, rabbil alamin ar-rabb, ar-rahman, jina tatu. Majina haya mwanzo matatu yanatajwa. Ukitizama haya majina matatu ya mwanzo, sema majina yote matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala yarejea katika majina haya matatu, yazunguka katika majina haya matatu. Wa hiya Allahu war-Rabbu war-Rahman. وبنيت السورة على الإلهية والربوبية والرحمة. Na hii sura imejengewa ulezi uungu Allah, ulezi wake na rehma zake. Fa iyyaka na'budu mabniyun ala al-ilahiyya. Ukiangalia iyyaka na'budu imejengewa jambo la ibada al-ilahiyya, kwa Allah ndiye anastahili kupelekewa ibada. Wa iyyaka nasta'in ala ar-rububiyyah, wewe peke yako ndiye tunayekutaka msaada, hakuna yeyote anayewapa msaada waja wake isipokuwa Allah. Kwa ndani kuna rububiyya, ulezi wa Allah. Wa talabu alhidayati ila as-sirat almustaqim yataallaqu bi sifati ar-rahma, na kule kutaka hidaya Allah akuongoze katika njia iliyonyooka, asema ndani yake imefungamana na sifa ya rahma, kwa sababu yule aliongozwa katika njia iliyonyooka huyu amerehemiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdu yatadhammanu al-umur ath-thalatha, alhamdu imekusanya mambo yote ya matatu. Fahuwa al-mahmud fi ilahiyatihi wa rububiyyatihi wa rahmatihi, sababu Allah asifiwa kwa uungu wake na ulezi wake na rahma zake. Wathanau walhamdu kamalani lijaddihi, na kule kusifiwa na kuhimidiwa ni katika ukamilifu wa utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Watadhammanat ithbat al-ma'ad, na ndani ya sura al-Fatiha kuna kuthibitisha siku ya kiyama ya watu kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, al-ma'ad, kurudi tena baada ya kufa. Wa jazaa al-ibad bi'a'malihim hasaniha wa sayyi'iha, na malipo ya waja kwa matendo yao mazuri na maovu. Qala wa tafarrud ar-rabb tabaraka wa ta'ala bil-hukmi idh dhaka baina al-khalaiq, na kuwa Allah Mola mlezi peke yake ndiye atakayehukumu siku hiyo baina ya waja wake. Wa kauna hukmihi bil-adl, na kuwa hukumu yake itakuwa ni uadilifu, hakuna dhulma ndani yake. Wa kullu hadha tahta qawlihi maliki yawmiddin, yote haya ingia chini ya maliki yawmiddin, yeye ndiye anayemiliki siku hiyo ya malipo. Watadhammanat ithbat an-nubuwat min jihatin adida, na kuna kuthibitisha utume kwa njia mbalimbali katika hii sura moja, sura al-Fatiha. Thumma dhakara rahimahullah ta'ala thamaniyata wujuhin bikalamin mutawwalin mufidin, kisha akataja wajhi nane kuthibitisha utume ndani ya sura al-Fatiha kwa maneno mengi marefu yenye faida nyingi ndani yake. Ila an qala, mpaka akafikia kusema falquranu kulluhu fi at-tauhid wa huquqihi wa jazaihi. Ibn Qayyim asema Qur'ani yote yazunguka kuzungumzia tauhid, yazungumzia tauhid, yazungumzia haki za tauhid Yazungumzia malipo ya wale watakaoshikamana tauhid na watakaokwenda kinyume chake. Wa fi sha'ni shirki wa ahlihi wa jazaihi, na hii suratul Fatiha yazungumza kuhusu shirki na washirikina na malipo yao kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falhamdulillahi rabbil alamin tauhid, alhamdulillahi rabbil alamin hii ni tauhid. Arrahmanir rahim tauhid, ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim tauhid mutadammin lisu'ali al-hidayati ila tariqi ahli at-tauhid. Ukiomba hii dua ihdina as-sirata al-mustaqim, hii ni tauhid ambayo ndani yake mna kumuomba Allah hidayah akuongoze katika njia ya watu wa tauhid. Ghairi al-maghdubi alayhim waladdallin alladhina faraqu at-tauhid, hawa ni wale walioacha tauhid, waliokasirikiwa na waliopotea. Waqala, kisha akasema wa ghalibu suwari al-Qur'ani mutadhamminatun li naw'i at-tauhid, na ukiangalia sura nyingi za Qur'an zimekusanya aina mbili za tauhid: tauhid al-ma'rifati wal-ithbat wa tauhid al-qasd wal-talab. Ambao al-ma'rifatu wal-ithbat tauhid ar-rububiyyah wal-asma was-sifat. Na aina ya pili ni al-qasd wal-irada ambao tauhid al-uluhiyyah. فإن القرآن إما خبر عن الله وأسمائه وصفاته. Ukisoma Qur'an utakuta imma yazungumzia kuhusu habari za Allah subhanahu wa ta'ala na majina yake na sifa zake. Wa huwa at-tauhid al-ilmi al-khabari, na hii ni tauhid inajulikana kama at-tauhid al-ilmi al-khabari, kwa sababu huwezi kujua majina na sifa za Allah isipokuwa kupitia nini? Kitabu cha Allah, wahi au sunna sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana ikaitwa al-ilmi al-khabari. Na hapa hii tauhid ar-rububiyya al-asma was-sifat. Wa imma da'watun ila ibadatihi wa tauhidihi wahdahu la sharika lahu wa khal'i ma yu'badu min dunihi. Ama itakuwa yazungumzia Qur'an kuhusu kulingania watu katika kumwabudu Allah na kumpokesha yeye peke yake, hana mshirika na yeye, na kuacha vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah. Fahuwa at-tauhid al-iradi at-talabi, hii yajulikana kama tauhid al-iradi at-talabi kwa sababu yazungumzia nia, yazungumzia jambo la ikhlas na yale uliyotakwa wewe kuyafanya katika ibada umfanyie Allah peke yake. Wa imma amrun wa nahyun wa ilzamun bi ta'atihi, au ukiangalia katika Qur'an utakuta kuna maamrisho, makatazo, kuamrishwa kulazimiana na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhalika min huquqi at-tauhid wa mukammilatihi, hivyo vyote ni katika haki za tauhid na vikamilishi vya tauhid. Wa imma khabarun an ikramihi li ahli tauhidihi wama fa'ala bihim fi ad-dunya wama yukrimuhum bihi fi al-akhirah wa huwa jazaa'u tauhidihi. Au utapata katika Qur'an kuna habari za namna Allah alivyowatukuza watu wa tauhid na yale aliyowafanyia katika hii dunia kuwakirimu, na kesho akhira malipo mazuri atakayowapa. Haya ni malipo ya watu wa tauhid. Wa imma khabarun an ahli ash-shirki wama fa'ala bihim fi ad-dunya min an-nakal, au utapata Qur'an yazungumzia kuhusu watu wa shirki, wale umma waliokataa mitume wao na ile adhabu Allah aliyowaadhibu nayo. Wama yahillu bihim fil uqba min al'adhab, na yale atakayowapata kesho akhira katika adhab. Fahuwa khabarun amman kharaja an hukmi at-tauhid, na hii ni habari ya yule aliyetoka nje ya hukumu ya tauhid. Intaha kalamu. Kiufupi, Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho yazungumzia tauhid, mwanzo mpaka mwisho, kuanzia bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin suratul Fatiha mpaka minal jinnati wan nas, mwanzo mpaka mwisho yazungumzia tauhid, mwanzo mpaka mwisho. Hakuna aya yoyote, hata wasariqu wasariqatu yazungumzia tauhid, kwa sababu ni katika haki za tauhid, katika yale ambayo yaingiana chini ya tauhid. Wa aqimu salata wa atu zakata, hizi zote ni katika huququ tauhid, zote hizi zaingia katika tauhid. Hakuna aya hata moja inayotoka nje ya tauhid. Ndio hapo Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala akataja haya maneno, Imma Qur'an utaipata yazungumzia kuhusu Allah na majina yake na sifa zake, na ni at-tauhid al-ilmi al-khabari, au utapata yazungumzia kuhusu kuabudiwa Allah asishirikishwe na chochote, at-tauhid al-iradi at-talabi, au yazungumza kuhusu makatazo na maamrisho na kulazimiana kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi zote ni katika haki za tauhid, katika hukuku za tauhid. Allah aweza kuzungumzia kuhusu mitume wake na namna alivyowanusuru juu ya maadui zao, na haya ndiyo malipo ya watu wa tauhid hapa duniani na malipo mazuri kesho akhira. Ikizungumzia kuhusu janna, yazungumzia kuhusu malipo ya watu wa tauhid, sababu haingii peponi isipokuwa mtu wa tauhid. Qur'an ikizungumzia wale walioangamizwa hapa duniani, utakuta kuwa ni kwa sababu ya kuikhalifu tauhid. Na akizungumzia kuhusu moto na adhabu ya akhira, azungumzia kuhusu wale walioacha tauhid. Kwa hivyo Qur'an nzima yazunguka katika kuzungumzia tauhid mwanzo mpaka mwisho. Sheikh Al-Fawzan yualliqu fayaqul: wa ma'a bayani al-Qur'an wa tafsilihi sha'na al-aqidati al-islamiyya, pamoja na huu bainifu ulio katika Qur'an, kwa Qur'an imebainisha na kuweka wazi jambo la aqida ya Kiislamu, fa inna akthar alladhina yaqra'unahu la yafhamuna al-aqidata fahman sahihan, wengi katika wanaoisoma Qur'an hawaifahamu aqida ufahamu sahihi. Fasaru yakhlituna wa yaghlatuna fiha, kuna wachanganya mambo, wakosea sana katika tauhid na aqida. Liannahum yattabi'una ma wajadu alayhi abaahum, sababu wafuata kile walichowapata nacho babu zao. Wala yaqra'una alqur'ana bitadabburin, wala hawaisomi Qur'ani kwa kuizingatia. Fala hawla wala quwwata illa billah. Na huu ndio ukweli na hali halisi tulionao leo. Na wewe ukitizama katika mujtama utaliona ni wangapi wanaoelewa uzito wa jambo la tauhid kama ilivyoelezwa hapa. Wangapi ambao waelewa hilo? Utakuta wengi katika watu wako mbali na ufahamu huu aliotaja Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala katika kuielewa tauhid. Na hapo ndipo mwisho wa maudhui hii insha Allah ta'ala. Tukikutana tena tuingia kwenye da'watu ila aqidati alislamiyya, kulingania watu katika itikadi hii ya Kiislamu, kulingania watu katika tauhid. Hayo tutakuja kuieleza insha Allah taala katika kikao kitakachokuja idha ahyana Allah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.